Mimi kama mzee mmojawapo wazee wa nchi hii, natoa wito kwa vijana, kwa Watanzania wote, tupende nchi yetu. Hakuna mahali pengine ambapo unaweza kuita kwako. Na tumlaani yeyote yule, awe kiongozi wa siasa, awe mtu wa nje, awe kitu gani, anaidhihaki nchi yetu. Hapa ndio pako. Ninaomba mimi mniamini. Nimetembea nchi nyingi sana ulimwenguni. Nimejaribu hata kuishi sehemu za mbalimbali, lakini leo natoa ushuhuda hapa. Tutabanana hapa hapa. Hapa ndio kwangu. Na wewe unanisikiliza, sema hilo. Kwa hiyo tuilinde nchi yetu. La pili, ombi kwa serikali. Kila siku, hata hivi nilikuwa nakuja hapa, tunasikia na tunapigiwa wimbo wa taifa. Mojawapo ya kipengele cha mwisho, dumisha uhuru na umoja. Naiomba serikali idumishe uhuru na umoja kwa kupitia baraza hili la vyama vya siasa. Na nawaomba wenzangu ambao katika vyama vya siasa kama viongozi, tutumie baraza hili katika kudumisha umoja, uhuru na umoja katika taifa letu. Hii inawezekana kabisa, na ndio maana nashukuru katika hotuba yako umesema tutakapokutana Dodoma tunaanza na semina elimu, tujielimishe ni jinsi gani tutaendelea kudumisha umoja katika taifa letu. Na nyumba inayozungumza haiharibu chochote, lakini kama huzungumzi huwezi kufika popote. Mwalimu ameipata nchi hii kwa njia moja tu, mazungumzo. Sasa wale wanasiasa wenzangu ambao wanahamasisha vitu vya ajabu ajabu, sijui twende barabarani tukapigwe pigwe na nini, ndio huwezi kujenga nchi hii kwa njia hiyo. Wenzangu nawahamasisha siku kama ya tarehe 9, Watanzania wote tutoke twende tukasherehekee, ni siku yetu, ni birthday yetu. Kwa hiyo viongozi wanaosema sisi hatutaenda huko, tuwaachie wao, waachie nani? Ni birthday yako. Kwa hiyo naomba hiyo tarehe 9 iwe kielelezo cha kuweza kusherehekea na kuonyesha Watanzania kwamba nchi hii tuko wamoja.